Wapendwa, hapa tulipo ni Mgololo penyewe site township au kwa jina nyingine, na hili ni kanisa mama, kanisa lililozaa makundi mengi ambayo leo hii yamekuwa ni makanisa. Na mbele yenu hapa ni naye ndugu Zindolo. Bwana Zindolo, habari za leo?
Vizuri sana.
Ya, Zindolo, nafikiri wewe ni mmojawapo wa waasisi wa hili kanisa. Ulijiunga mwaka gani?
Mimi hapa nilijiunga mwaka 1986.
86. Kutokana na effort au ilikuwaje? Ulisoma tu kwenye Biblia?
Ni kwamba tunajua Machage, Pastor Machage alikuwa jirani yangu bwana.
Okay.
Akanikaribisha kanisani. Alivyonikaribisha ndio ikawa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sikuingia kanisani kwa njia ya effort, isipokuwa nilikaribishwa na Pastor Machage. Ndio nikaingia moja kwa moja, ikawa ndio moja kwa moja.
Kwa hiyo ni kwa njia ya ujirani mwema.
Yes, of course.
Sasa hili kanisa sasa hivi watu wengi wameondoka, mmebaki wangapi hapa sasa hivi?
Kwa kweli yani tumebaki wachache sana. Ukiangalia kama wenyeji wenyewe nipo mimi, familia ya Uze, familia ya mimi na Bwana Muhina.
Mamhina
Na kwa ujumla tunaweza kuwa tukafika kwenye, tupo kwenye labda 25 au 27
25 wenye ushirika.
ya wenye shirika.
Na hiyo ni kutokana na nini? Kwamba wengine waliondoka wakati ule wa nani?
Wengine tangu walipoondoka wakati wa dandasi, wakati mwingine mgomo, hasa mgomo vilichangia navyo.
Wale wa mgomo walipata posho zao.
Basi mlipoondoka na nyinyi basi mambo yakawa ndio vilichangia.
Sasa mna mpango gani ili angalau idadi iongezeke, au pengine mna mpango wa kulibomoa hili jengo sasa ili na nyinyi muende muhamie Mabaoni labda?
Kwa kweli mpango huu sasa hatuna. Maana tungekuwa na mpango huu hata sisi tusingekuja huku mama.
Aha.
Tusingekuja kumgoni nani township. Tungekubaliana na wale jamaa walikuwa wanakuwa na nia ya kuweza kubomoa na sisi tungejiunga pamoja nao. Lakini hatuna mpango kama huo. Labda Mungu aseme inawezekana ikafanyika.
Kwa hiyo ina maana kulikuwa na wazo la kwamba hili mbomoe hili.
Wazo hili lilikuwepo na isingekuwa Mungu mwenyewe kutuweka mimi na mke wangu, ingisha kwa limebomolewa. Maana ndio watu ambao tunaonekana kwamba tuna msimamo. Hata nani South West ya Shield ya conference hizi ya Mbeya
Hii ya Dodoma hii. Na Mbeya.
walikuja wachungaji wakatuma wajumbe hao kama bwana, hivi mnaonaje kama mwekezaji atakuja kuweka magogo? Kaambia mchungaji, hayo haitawezekana, tuachie sisi hili swala, tuachie sisi. Na kweli yule mchungaji akawa ametii, jina lake nimesahau, akawa ametii na hakuendeleza tena kulizungumza. Kwa kuwa tukawa tumesimama imara kutetea. Lakini najua ni mpango wa Mungu, maana sio sisi. Mungu alituweka sisi kwa kuhusu kutetea hili jengo kwamba lisibomolewe.
Sawa sawa. Kwa hiyo jengo linaendelea na ibada zinaendelea hapa kila Sabato.
Baada inaendelea kila Sabato, na Mungu akipenda basi atupatie watu katika mji.
Kulikuwa na wazo kwamba kuwe na mwinjilisi wa kuingia nyumba kwa nyumba hapa. Hilo jambo lilikaje? Mlijaribu kuweka mwinjilisi?
Hilo wazo lipo. Sasa sielewi mchungaji kwamba limefikia wapi, lakini tuna mpango wa kuweka tuliweka mwinjilisti kwanza mara ya kwanza na akawa ameondoka, na sasa hivi tunategemea labda tuweke mwinjilisti mwingine.
Okay.
Nafikiri mchungaji ana mpango kama huo,
Unadhani hiyo inaweza ikasaidia? Hiyo inasaidia, mpakiwa na mwinjilisi inasaidia.
inaweza kusaidia sana, inasaidia.
Sasa kuna effort inafanyika Mabaoni. Kwa nini si amkupanga kuifanyia hapa site?
Shida hapa, shida sio mwekezaji, shida kuna Mwafrika mmoja ndio analeta tatizo huyo. Isingekuwa huyo hapa effort ingekuwa imeshafanyika, lakini huyu bwana ndio tatizo kubwa. Nafikiri unafahamu, siwezi kumtaja kwa jina lake.
Okay.
Hawa Wahindi hawana tatizo, lakini tatizo lipo kwa huyu bwana.
Hawana tatizo kabisa.
Iwapo kama huyu bwana ataondoka au itakuwaje hapa, nafikiri effort itakuwa imefanyika.
Okay. Pamoja na uchache mlionao, mna miradi yoyote hapa, labda mashamba au hivi?
Tuna mradi mingi tu kama unavyoona hapa tunalima maharage, tunalima matikiti, unaona. Alafu licha ya hivyo tuna mashamba ya miti. Tuna shamba Mlole, tuna shamba lingine po Isaula, Isaula. Kwa hiyo tuna kama eka Inaweza kuwa kama 6 hivi eti.
Kama ika ngapi hivi?
Kama 6 hivi.
Okay.
Maana yake tunaweka kama 4 au 5 lori. Na ile eka moja. Kwa hiyo inaweza kuwa kama tuna eka 6.
Na miti ni mikubwa ya kukaribia kuvuna au?
Eka ni kubwa sana. Tunakaribia kama miaka miwili mitatu tunaweza tukavuna.
Hili kanisa mna mpango wote labda wa kuliboresha au ilipofika hapa ni ndio penyewe?
Tuna mpango huo wa kuliboresha. Ili wale watakao kuja wengine wakute kwamba tumeshaboresha vizuri sana.
Kwani kuna nini?
Kuboresha kuweka rangi ndani au kuweka lipu huku nje. Tuna mpango wa kuboresha. Na tukipata fedha zaidi basi tutoe bati zilizochoka, alafu tuweke bati zingine mpya. Mpango tatizo hiyo tu tumebana kwenye upande wa pesa ndio kwa shida. Lakini tuna mpango wa kuliboresha sana.
Una jambo gani la kuambia wale waliopitia kwenye hili kanisa la Mgololo kwako wewe ambaye umebaki hapa juu ya hili kanisa lao?
Mimi napenda kuwaeleza kwamba jamani, wasitupe jongoo na mti wake, waje watutembelee, waone kanisa lao, waje na ikiwezekana hata kama kuna misaada basi waweze kutusaidia. Wasione kwamba labda wameondoka basi nikawa kama moja kwa moja, hapana. Mimi hata kama ningeondoka nipo Mbamba Bay, lakini kama kuna msaada na chochote mfukoni ningeweza kuchangia. Kwa hiyo naomba waje hata watembelee siku moja moja, waje wasihofu. Sisi tupo wenyeji, tupo, wasiwe na wasiwasi kwamba nikienda Mgololo nitafikia wapi. Tupo sisi.
Kwa hiyo wewe Zindolo utaendelea kuwepo Mgololo, sio?
Mimi maamuzi ya Mungu mbele siyaelewi.
Okay, sawa.
Lengo langu ni kuwepo hapa.
Okay. Na sasa hivi unaishi Mabaoni?
Nipo Mabaoni sasa hivi.
Kwenye nyumba yako kabisa mwenyewe.
Kwenye kibanda changu kabisa.
Yeah. Asanteni sana kwa kweli, tunafurahi sana kwamba ndugu Zindolo ametupatia hiyo changamoto. Nadhani ni jambo la kulizingatia kuona namna tunavyoweza kuboresha mahali hapa ambapo tulizaliwa wengi wetu kiroho. Mungu abariki sana ndugu Zindolo.